Yanga wao waliingia kama akiona kwamba wale watoto ni underdog, na wale watoto walichokwenda kukiangalia waliweza kuwaheshimu Yanga. Na baada ya hapo kwanza waliwaheshimu Yanga, wakaambia nyie chezeni mpira, chezeni mpira na sisi tutawaonyesha. Na kweli Yanga walionekana kwamba wako mbioni sana kwenye eneo la ushambuliaji kuwashambulia wale Tabora. Lakini wale watoto wakatumia advantage yao kutumia mipira ya counter attack, wameingia upande wa Yanga mara 4, wameshinda magoli 3. Yanga wameingia mara 8, wameshinda goli 1. Kwa hiyo unaenda kwenda kuangalia kwamba Yanga amezidiwa, ila kwa sababu tu kwa watu wasiojua mpira kwamba wale wameingia na mfumo wao na Yanga nao wameingia na mfumo wao kushambulia muda wote. Umeona?
Lakini Tabora kila alivyokuwa akienda kwa Yanga chuma.
Chuma ndio ninachokuambia kwamba wale wameingia mara 4. Wameingia kwenye eneo la Yanga mara 4, wamepata magoli 3. Yanga wameingia kwa Tabora mara 8, wamepata goli 1. Maana yake wale wameonekana ni bora kuliko Yanga.
Alafu mnachambua mnasema kwamba ile penati ya Yanga ile ya mchongo imekuwaje?
Ile penalti inakuwa inaonekana kabisa, kwa sababu ina maana kwamba yule jamaa mpira unapigwa yeye, huyu nani huyu Pacome, jamaa kamwekea mgongo, anajikwa kwenye mgongo, mwamuzi akwambia ka penalti. Vitu vya dhuluma siku zote viwi sawa. Kaviweka pale, kipa kachukua tu. Umeona? Kwa hiyo hata kama angeshinda ile penalty, maana yake ukizungumzia penalty Yanga angekuwa na magoli 2 wala na 3, maana yake jana Yanga kafungwa. Yaani sema Aziz Ki kashinda. Kwa upande wa jana, kwangu mimi nasema Aziz Ki ile goli kafanyaje? Kashinda, lakini Yanga kafungwa. Umeelewa ninachokuambia? Yaani hiyo sio sababu.
Alafu huyo Aziz Ki ambaye mnamchambua, Aziz Ki wa msimu uliopita, huu msimu huu mbona mmeanza kumhukumu mapema? Top scorer.
Sasa unapozungumzia sasa hivi ni mechi ya 10. Ana goli 1 tena la penalty. Sio ndio umeelewa? Maana yake mpira tunacheza kwa takwimu blaza. Hawa ndio maana tunawaambia wanatembea na majina ya watu, wakati sisi wana Yanga walikuwa wanazungumza kwamba hawa kina Meddie Kagere wamechoka na waandishi wa habari walikuwa wanazungumza, lakini sisi wana Simba tulikuwa tunaamini kwamba timu yetu akina Kagere wana uwezo. Umeelewa?
Safisha safisha ulioifanya msimu uliopita Simba Sports pale ndio iliyokusaidia mpaka sasa hizi una survive.
Ndio nakuja huko sasa. Ndio maana nikakwambiaje nani mtangazaji kwamba tulia basi nikupe vitu sawa. Yaani unapozungumzia kwamba sisi wana Yanga wao waandishi wa habari wakati walikuwa wanazungumzia kwamba timu yenu ime drop, tulikuwa hatuamini kwa sababu tumemwona Meddie Kagere ni nini? Ni mfungaji mara 2 mfululizo kwenye ligi kuu. Mwisho wa siku msimu unaofuata Yanga anachukua ubingwa. Nani Kagere ana nani huyu alienda nani Piramidi? Huyu nani huyu Mayele anakuja na wika. Sisi tukaona hao wa kawaida. Umeona? Mwisho wa siku kweli Yanga wametudrop miaka mitatu wanachukua nini? Wanachukua ubingwa. Ukienda kuangalia timu yao kweli ilikuwa ni bora. Umeona? Kweli ukienda kuangalia jana msimu mwaka jana kina Saido alikuwa anafukuzana kina Mayele. Tukasema hawa wakina Saido ni wazuri. Mwisho wa siku msimu mwaka jana wameoneka wamedrop. Msimu huu viongozi wa Simba akasema haiwezekani, ngoja aweze kuwatoa wale wachezaji. Wakatoa wachezaji wote, wakaingiza vyuma. Ndio hapo unaosikia jamaa anazungumzia kina Debora Fernandes, unamzungumzia Charles Ahoua. Umeona? Watu chama anatoa, kuna wengine hata wana Simba wengine wamelalamika.
Kwa hiyo msimu huu Mangungu safi kabisa.
Nisikilize maswala ya Mangungu mwingine, mwenyekiti wa Simba kwanza na mheshimu.
Kwa sababu nyinyi mkifungwa mnakuwa mnamshambulia Simba, tunawajua.
Sisi tunazungumzia kwamba ikiwepo hiyo imeshatokea hata mshindo msolo wakati nazungumzia mimi nakuja Mangungu hajasajili bwana, yeye ni mwenyekiti wa Simba, pale kuna kamati ya usajili.
Kwa hiyo msimu huu ndo nakuuliza sajili zilizofanyika.
Mondi akiwa kama mwenyekiti wa bodi amesema nimekuja kurudisha Simba nini? Nimekuja kurudisha heshima Simba. Huyo ni Mo.